Lakini sasa hivi WCB wanaishi tumbo joto kuiwazia Konde Gang.
PTV 20 pa asilimia ile kwa hivi niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Yeah.
Ticha Konde,
Jeshi pambana baba, jeshi pambana baba. Chitoholi hiyo baba, Tandahimba huko hatari, kumeyoha.
na tunajiamini na tunajua kitu gani anakifanya msanii wetu. Yule ndo artist Tanzania. Ukizungumzia artist Tanzania ndo Konde Boy.
Harmonize.
Ya Harmonize.
Yule ndio msanii.
Yule ndo msanii Bongo. Na hamna mtu wa kumbabaisha yule. Yule ni msanii mzuri sana. Ya.
Inakuwaje Harmonize anafanya vizuri sana kwenye game?
Kitu ambacho kinamfanya Harmonize afanye vizuri, kwanza anaheshimu. Anaheshimu na anaheshimu kazi yake anayoifanya. Na ndio kitu ambacho kinamfanya mpaka sasa hivi yuko pale. Na anaheshimu kila mtu, mdogo, mkubwa, msanii underground na msanii mkubwa, na ndio maana hawezi kukaa kwenye media akajibizana na msanii wa aina yoyote. Yeye huwa anafanya kazi tu, anadili na kazi. Na ndio kitu kinachomfanya mpaka sasa anasimama yuko pale. Yule ni msanii mkubwa sasa hivi. Yani tutabaki tu kuwa na team WCB, labda Konde Gang kama hivyo, Kim Music, lakini kwa Harmonize sasa hivi alipofikia hamna wa kumshusha.
Unampa nafasi ya ngapi Harmonize kwenye game?
Harmonize kwenye game, Harmonize kwa mimi binafsi Harmonize ndo namba 1 kwa sasa.
Namba 1 Harmonize.
Harmonize yule ndo mjeshi.
Jeshi.
Na ndio maana yule kwanza, yule mtu anakwepa mishale mingi. Yaani katika msanii ambaye anakwepa mishale mingi Harmonize. Harmonize kuna jopo la watu ambao wanamfanyia njama kila siku adrop kwenye mziki wake, lakini bado amesimama imara na bado mziki wake unazidi kwenda mbele. Kwa usifikirie kitu cha kawaida tu. Harmonize ametoka na watu. Ametoka na watu Harmonize kwenda nao Marekani, wanakula, wanavaa, wanalala hoteli mzuri, wanaenjoy. Yaani ile zote ni pesa zinazotumika. Kwa kama sio msanii wa kawaida tu mdogo mdogo huwezi kufanya yale mambo. Si unanielewa? Kwa kitu anachokifanya yule ni kitu ambacho anajua kitu gani anafanya, na ndio maana mpaka sasa hivi yuko pale. Kwa kuhusu kumshusha Harmonize ni jambo ambalo haliwezekani, never. Yeah.
Kwa nini Harmonize na maadui wengi sana? Maadui wengi sana wa Harmonize wanatoka wapi?
Harmonize kwa yule maadui wote wa Harmonize na wanatoka WCB.
Eh?
Yeah. Yaani maadui wote wa Harmonize ni WCB.
Hakuna sehemu nyingine.
Hakuna sehemu nyingine yoyote. Na ndio maana nakwambia Harmonize anakwepa mishale mingi, kwa sababu pale kuna watu wa fiti. Nani Harmonize ingekuwa msanii wa kawaida tu, Harmonize sasa hivi ashapotea kwenye game. Lakini yule ana fan base kubwa, aliandaa mipango kabla hajafanya. So yani alianza kufikiria na kuandaa kwamba mimi nikitoka nafanya hichi hichi na hichi na kuwa imara, afu baadaye ndo akaamua kufanya yale maamuzi.
Yule jamaa alifanya biashara asubuhi, jioni mahesabu.
Yeah, ndo kitu alichokifanya yule mzee.
Tumeona wasanii wakubwa wa Marekani wanamkubali Harmonize.
Talent yake Harmonize ni kubwa sana. Afu kingine Harmonize Tanzania ni msanii ambaye anaweza kusimama jukwaa la aina yoyote akaimba nyimbo ya Kiingereza na wazungu wakamuelewa. Tanzania. Yaani msanii ambaye anaweza kuandika nyimbo kuanzia 1 mpaka 2, yaani mwanzo mwisho, akaimba Kiingereza kinachoeleweka. Harmonize Tanzania. Au wengine wote ataimba nyimbo anachanganya na Kiswahili, anachanganya na Kiswahili. Kule ni msanii ambaye amejipambanua yani. Yeah.
Harmonize. Tumeona Harmonize anaongea na wazungu kama kazaliwa Ulaya.
Na ndio maana nakwambia hili jambo nalokuambia si unaona. Yaani yule na maana amejipambanua. Yaani wazungu wanaongea nao kama tunavyoongea mimi na wewe. Si unanielewa? Ndio maana kwamba hata nyimbo akikaa akatunga nyimbo ya English, unajua kabisa kwamba hii nyimbo ya Kiingereza imetungwa na mtu labda ametoka Marekani, ametoka London, ametoka wapi, lakini ni Mtanzania. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye yani kipaji huwa kijifichi. Kile kilishaonekana mapema ni kipaji na mtu ambaye yani atakuja kufanya vizuri. Na yule ndo anakuja kutuletea tuzo. Tuzo kubwa Tanzania, yule ndo anakuja kutuletea Harmonize.
Harmonize. Wasanii wengine walishindwa kuchukua tuzo.
Harmonize ndo tunamwandaa kuja kutuletea tuzo hapa. Tuzo ambazo anachukua Burna Boy. Si unanielewa? Yule nyani yule Burna Boy ndo anakuja kuchukua Konde Boy zile tuzo. Ya sisi tunamappreciate na tunampa bendera. Bendera Tanzania tunampa yule, sio hao ambao anaenda kule kwa kupitia mlango wa nyuma. Sisi tunampeleka, tunamwandaa. Mambo mazuri wanahitaji haraka. Lakini sisi tunaamini Konde Boy, Harmonize, mjeshi, anatuletea tuzo hapa.
Tembo.
Tembo
Simba ataweza kumla tembo?
haiwezekani. Simba mkali kwa kina chui chui, nini kenge kenge, lakini sio tembo.
Eh?
Tembo ni mnyama hatari.
Uambie wana pale mwanangu, Simba?
Simba hawezi kumla tembo.
Tembo ndo mnyama hatari msituni. Yaani tembo akiamua hata akiamua anaikimbiza gari ya wazungu wamekuja watalii, wenyewe wanajua kabisa tembo akigaili amegaili. Alafu tembo sio mtu wa maneno maneno. Yaani tembo ni mtu fulani ambaye anafanya. Yaani sisi hatufanyi fanyi tu, tunafanya kazi.
Bwana, lebo ya Konde Gang unaiona wapi?
Lebo ya Konde Gang mimi naiona ikifika mbali kwa sababu ni watu ambao hawana majungu, ni watu ambao wanasimamia mziki wao, wanasimamia kazi, wapo kwenye uweledi. Lebo ya Konde Gang hawezi kukaa wakamfanyia roho mbaya lebo nyingine. Konde Gang wanasimamia misingi yao ya Konde Gang kama Konde Gang. Na ndio maana unaiona mpaka Konde Gang sasa hivi iko pale. Pale msanii anatoka kule akija pale anabadilishwa anakuwa msanii mkubwa sana.
Ukiangalia lebo ya Konde Gang, lebo ya Konde Gang na lebo ya Diamond Platnumz, lebo gani ambayo inamtisha mwenzake?
WCB ndio ilikuwa lebo ambayo ilikuwa inatisha kabla ya Konde Gang. Lakini sasa hivi WCB wanaishi tumbo joto kuiwazia Konde Gang. Lakini Harmonize ni msanii mkubwa. Yeah.
Bwana, neno moja kwa Harmonize.
Harmonize mimi nachomshauri kwamba asiboteke, mapambano ni makubwa. Asiboteke, mapambano ni makubwa. Alafu kuna watu ambao wanamfuata wengi sana, watu ambao wanamfanyia mabaya ni wengi sana. Kwa hiyo nataka atumie IQ, atumie akili anytime. Yaani kila anachokifanya awaze kwanza, aanze kufikiria afu ndo atende. Si tunamtegemea. Si watu, kuna timu tumeasi huko kwa sababu ya Harmonize. Kwa sababu tunajua kwamba yule ndo msanii Tanzania, msanii ambaye ana kila kitu. Yaani kuzungumzia msanii aliyekamilika ndo Harmonize.
Jeshi.
Ya, mjeshi Tembo.
Akiacha jina la Tembo atabadilika kitu gani? Akiacha jina la Tembo atakuwa nani?
Harmonize ana majina mengi. Tembo, mjeshi, mbunge. Si unanielewa? Teacher. Na mimi nachomshauri asisubirie WCB watoe albamu yao. Sisi tunajua albamu yao imeisha, kwetu imeisha. Mziki mzuri hata kama ukitoa leo kesho anatoa mwingine, mziki mzuri unajulikana. Sisi tunajua kabisa albamu ya High School ni albamu moja kali sana. Kuna wasanii ambao wasanii wakubwa wamefanya kazi kwenye High School. Si unanielewa? Haina noma, kizazi mzee.
Au kizazi sana.
Kizazi sana mzee wangu.
Pamoja sana wana.
Haina noma mzee wangu.
Ndio jeshi yenyewe.
Hiyo ndio team Konde Gang. Yaani si ndo wana. Hapa tukiamua tunabishana mpaka kesho. Harmonize hata waje wangapi wenyewe wananijua kijiweni hapo kama mimi ndo rais wao Konde Gang for everything everybody. Haya. Nyama huyo. Asubuhi.
Pamoja sana.
Haina noma mzee wangu, poa poa. Lakini sasa hivi WCB wanaishi tumbo joto kuiwazia Konde Gang.
PTV 20 pa asinima ile kwa hivi. Niko hapa nafuatilia na subscribe na view kila vitu vinavyotupwa hapa PTV. One love, one blood, one happy.
Yeah.